Men, hit them up with this one.
Ukisoma biography ya msanii Chris Brown imejaa, yani imeshiba. Huyu jamaa ana talanta katika vitu mbalimbali, ni actor, ni dancer, ni music composer, ni singer, na kwenye genre ya muziki wanamtaja kama msanii ambaye ana uwezo wa kufanya R&B, hip hop na pop. Sasa miaka hivi usoni msanii huyu amekuwa akitoa hits kadhaa ambazo hazihusiani kabisa na masuala ya genre ya muziki wa aina ya R&B ambayo watu wengi walimfahamu huku, na pia kumpa crown ya king katika era ya muziki wa sasa, wakisema kwamba ni mtu ambaye ameweza kumaintain kwa muda mrefu sana upande wa R&B na kumweka kwenye rank ya watu kama kina Usher na R. Kelly. Kutokana kwamba kazi nyingi zimekuwa ni pop na maadhi mengine tu ambayo amekuwa akiyafanya, for instance hip hop in some ways, kuna watu ambao walikuwa wakimshambulia na kusema kwamba kwa sasa msanii huyu upande wa R&B ameisha kabisa, yani kutokana kwamba amekuwa hajihusishi na kufanya muziki wenye maadhi ya R&B. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story ameamua kuwatoa hofu mashabiki zake juu ya kile ambacho baadhi ya watu wamekuwa wakikisema juu ya yeye kutokufanya muziki wa R&B. Alisema hivi kwenye Insta story: nimesikia baadhi ya watu wanasema kwamba mimi sifanyi muziki wa R&B, na kisha kumaliza kwa kusema kwamba sawa, tutaona. Ukumbuke kwa mwaka wa 2022 kazi yake ya kwanza ambayo ameiachia na bado ni mbichi, inafanya vizuri sana, ni single inaitwa F, na kama ambavyo alituahidi kwamba mwaka huu wa 2022 ni mwaka wa kipekee kwake, kwani albamu yake Breezy itatoka, lakini pia tutegemee vitu ambavyo ni heavy tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukivipata huko mwanzo kutokea kwenye library ya muziki wake. So pia ameweza kuwatoa hofu ya kwamba R&B bado ipo pale kama genre ya muziki ambayo imeweza kumpa mileage kubwa sana kwenye career yake ya kimuziki. Hii hapa ni SNS Mini Man.